Asia, imekuwa poa sana leo kukutana. Nakumbuka nilikupa muda wa kukaa na kufikiria. Nadhani muda mwafaka sasa kuniambia. Nijibu basi.
Asia, anamaanisha nini?
Nadhani nilikuwa sahihi sana kukuambia kwamba haiwezekani na haitokuja kuwezekana. Na nilikwambia kwamba na mtu wangu. Ni huyu hapa Azizi.
Vizuri. Inapendeza sana. Asia, unajua katika maisha yangu sijawahi kushindwa. Alafu huwaga nathamini sana moyo wangu. Maamuzi ya moyo wangu atakapoamua tu basi ndio hicho hicho. Huwa siwezi kurudi nyuma. Dogo. Dogo. Umekuwa kikwazo katika mapenzi yangu. Umekuwa kikwazo katika upendo wangu. Lakini unanijua vizuri. Unanijua vizuri sana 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 sana. Ukipita katika njia zangu ni lazima nikutoe katika reli. Huwaga sinaga masiara kabisa yani katika moyo wangu. Kuwa makini sana. Amka hapo ulipolala. Ana nikija nikikuamsha mimi utastuka sana. Sijawahi kufeli katika misheni yangu yoyote ile. Asia, najua unijui, lakini huyu ukimuuliza atakueleza kila kitu. Unajua una thamani kubwa sana katika maisha yangu kuliko mwanamke yeyote yule.
Asia, nini kinaendelea?
Alinitongoza, ila nilichomjibu awali akiwa tofauti nilichomjibu sasa.
Sikia, Mbwela namfahamu, ni kijana hatari sana hapa kijijini. Kwa makini sana wale kijana.
Mbona kama uko sawa?
No, ipo sawa. Tunaongea. Asia, unajua tuna wiki sasa hivi kwenye mahusiano na nafurahi sana kila napokuwa na wewe. Najiona mpya na inafikia hatua najutia kwani sikukujua mapema.
Hata mimi na enjoy mpenzi wangu tena sana, na nikiwa kama mwanamke nifanye kitu gani mpaka jamii iamini kama nakupenda kweli? Pia Natamani penzi letu liwe na utulivu kama hili eneo lililojaa upepo mwanana, linaashiria upendo, amani na utulivu.
Asia, tukizungumzia ile eneo namna lilivyokuwa tulivu, nimepapenda.
Basi kama umepapenda tu, tunakuja kila siku, tunabadilishana mawazo, tunapanga mipango yetu pamoja na malengo yetu ya baadaye.
Unajua Asia, siku ya kwanza na kuona niligundua kwenye moyo wangu kuwa tayari una himaya yako, tayari una nafasi yako kwangu. Nakupenda sana.
Nimetoka kwenye ubavu wako, nakupenda pia.
Oya, ni aje?
Safi.
Vipi, mbona mapepe wewe? Uniona mimi tu naanza kukimbia kimbia huko nyumbani kwako hapa, kwani unaogopa nini?
Jinsi ulivyokuja wewe, ukuja kwa amani na ukuja kiamani. Mbwela, unanitafuta nini ndugu yangu? Juzi umenisaulisha kule, umechukua pesa yangu, umechukua begi langu, nimerudi nyumbani. Sawa, leo hii unakuja nyumbani kwangu. Mbwela, unataka kuja kunitia aibu mbele ya mke wangu tena? Eh?
Oya Masende, hebu yaache ya juzi yalopita hayo. Mimi nimekuja hapa kwako kwa amani kabisa.
Sasa haya, unasemaje Mbwela? Unasemaje Mbwela?
Sikia, we mwanaume mwenzangu, au sio bwana?
Ndio, na mimi najijua kani mwanaume.
Mimi nakuchana.
Hawezi kunichana, mtoto wa kiume achani hata siku moja.
Au sio?
Ndio.
Poa, mimi nakwambia kitu.
Okay.
Mimi nampenda sana shemeji yako Asia.
Wewe.
Sio mimi, babako.
Du. Du.
Sasa sikia.
Nakusikiliza.
Mwambie Asia nampenda sana kuliko kitu chochote kile. Na yeye mwenyewe anajua tayari nimeshamwambia.
Mlishawahi kukutana huko barabarani mkatongozana?
Nisikilize kwa umakini.
Nakusikiliza, nakusikiliza Mbwela.
Mimi najua wewe unanijua mimi vizuri sana.
Sana.
Sasa mwambie Mbwela anakupenda tena sana. Alafu mwambie akae mbali sana na yule mtoto Azizi. Katika misheni zangu sijawahi kufeli.
Huwa ufeli.
Sijawahi
Kufeli. Du. Jamani. Hivyo shemeji yangu Asia pa kijiji chote hakuona mwanaume wa kumpenda mpaka kaenda kumpenda Mbwela. Mama yangu. Hii ushemeji mbona kapotea kiasi hiki? Balaa gani unaanza kuletea ndani ya nyumba jamani? Ule Asia anaenda kumpenda Mbwela. Ah, mama yangu. Sasa hapa humu ndani kutamshinda. Na namwambia dada yake. Sasa jamani, mlivyotoka hapa kaja Mbwela.
Kapata nini hapa?
Mbwela kaja hapa amesema yeye kuwa anampenda Asia.
Asia anampenda.
Na kanitahadharisha kuwa Asia aache mahusiano na Azizi.
We mtoto wewe. Mbona una balaa? We na Mbwela ukoje naye?
Sina mahusiano naye, yeye ananisumbua tu.
Na Azizi je? Naongea na wewe nataka jibu. Azizi je?
Mpenzi wangu.
Mara hii tabia za mjini umezileta hapa mdogo wangu. Eh? We mbona unataka kuleta balaa hapa kijijini?
We mtoto, mbona una balaa sana wewe? Unamjua Mbwela wewe? Eh? Sasa sikia nikwambie. Hapa kusha kushinda. Kesho asubuhi na mapema uondoke mjini, kafanye mambo yako unawafanya mjini, lakini sio hapa. Marufuku, sitaki uondoke.
Dada.
Mume wangu Mbwela akamfanya kitu gani? Ulikuwa unacheka, kumbe ulikuwa unamchekea ndo mtu wako, ulikuwa unamfurahia. Yaani mume wangu mimi aliumizwa, wewe ukawa unafurahi.
Dada, lakini mimi Mbwela mimi simtaki. Kana mimi Mbwela namtaka.
Ndo uondoke hapa ili kila mmoja aishi kwa amani. Usituharibie amani ya nyumba yangu mimi na mume wangu, unasikia?
Likizo yangu haijaisha.
Ishaisha, wewe likizo yako umeikatisha mwenyewe. Naomba kesho asubuhi hapa haukai. Uondoke mjini.